Asante sana kwa kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Bwana Ferooz ni mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava kipindi cha nyuma, na akawa amekaa kimya almost kwa miaka 7, zaidi ya miaka 7 I think, right?
True that, of course, right now Ferooz is back na ametoa video yake mpya na Kaza Roho kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, miongoni mwa vitu ambavyo vilimkwamisha kimaisha vikamfilisi mpaka akatajwa kama miongoni mwa wasanii ambao wamefulia na kufilisika kabisa. Bwana Ferooz anasema ni biashara ya madini, na kwenye ENEWZ anasema kwamba biashara hiyo anabidi aikache na ameweka miguu yake yote miwili kwa sasa kwenye Bongo Flava.
Biashara za madini sasa hivi nimeachana nazo kwa kifupi, nimeachana na biashara za madini. Sasa hivi nimeamua kurudi totally kwenye music. Ya, nilifanya biashara ya madini lakini mwisho wa siku niliona tu nikapoteza pesa zangu nyingi zikapotea, lakini sasa nimeamua kurudi kwenye music, yani ile full package, umeona, kama Ferooz na kazi zangu mpya, washabiki wangu wazipokee, release ngoma yangu mpya na Kaza Roho. Kwa hiyo ndio hivyo yani, nipo na timu yangu mpya ambayo sasa hivi tuna run yani this business.
Sawa, ujue huwezi jua nani anaangalia TV kipindi hichi, na pengine kuna vijana wengi sana ambao wana mitazamio au wanapenda biashara za madini. Ukisema umeachana na biashara ya madini ambao watu wengine wana picha ya kwamba ndio biashara yenye kipato kingi sana kwa sababu unazungumzia dini. Sisi unaelewa hasara gani ambazo umezipata kuona sio kesi, niachane na hii biashara?
Ndio hivyo, unajua labda kila biashara, unaposema kila biashara kwanza inakuwa ina experience zake, umeona eh? Ya, mimi kwa sababu nishazoea kufanya music, kwa hiyo ile biashara ya madini niliingia, kuna vitu fulani nilikuwa sivifahamu, labda nikakuta nimeenda wrong tofauti na jinsi mimi nilivyokuwa nafahamu, kwa hiyo nikapoteza pesa nyingi. Mwisho wa siku nimeona okay, wacha niamue kurudi kwenye music, nikae kwenye kitu changu ambapo career yangu, niendelee kufanya yani biashara.
Kitu ambacho natamani kukifahamu ni kwamba hizo pesa zilikuwa zinapotea kwenye misingi gani au kwenye njia gani?
Kwa njia nyingi tunajua kwenye hivyo, kwenye madini kuna mambo mengi. Kwa mtu ambaye anachimba madini, ameshafanya biashara hiyo, anafahamu jinsi gani pesa inapotea kivipi. Umeona kuna kama wenyewe wanasema mashimo, kuyasimamia mashimo, kuna mambo mengi kwenye kusimamia mashimo, kuna kulisha wachimbaji, kuna kutumia vifaa. Umeona kuna vifaa vinatumika, kuna mafuta, kuna vitu vingi vinatumika. Umeona, alafu na mimi biashara ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa na mashimo mengi ambayo nilikuwa na sponsor, umeona. Ndio maana nikapoteza pesa nyingi kwa kifupi.
Mashimo ya kutema, shimo halijatema.
Ya, mashimo hayajatema.
Tumeamua kujikita sasa kwenye masuala ya muziki, sio?
Ya, nimeamua kurudi kwenye music, kwenye career yangu totally, yani ndio hivyo yani.